Ebana, kutekwa na kuuawa kwa kada wa Chadema Ali Kibao kumemuibua mwana masumbwi bondia nguli kutoka hapa nchini Tanzania Mwakinyo. Mwakinyo na yeye amezungumzia kuhusiana na mzee huyu kuuawa kikatili kweli kweli, huku akiwataka mashehe wa mkoa wa Tanga wafanye jambo kwa wale wote ambao wamehusika katika mauaji ya mzee huyo. Ikumbukwe tu ya kwamba Mwakinyo naye ni mtu kutoka Tanga. Haya ni maneno ambayo ameandika Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi nayanukuu kama yalivyo. Ipo haja kubwa ya mashehe, masharifu na wanazuoni wakubwa wa Tanga kwa pamoja tufanye jambo la maapizo zuri tu, iwe fundisho kwa wengine. Hizo elimu zenu za kuwa mnataka kila jambo aachiwe Mungu na silaha mnazo, mnaukosea mji wetu na sio sawa. Waliofanya wafanywe kama walivyofanya, itarahisisha mambo kuwa mengi. Alkisasi haki. Mwisho wa kunukuu kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Hapa anasema kwamba alkisasi haki, kisasi ni haki, kinapaswa kulipizwa. Hivyo mashehe wa Tanga, masharifu watende jambo, kwa maana wanaweza wakapiga hata albadili au kusoma kisomo ambacho kitahakikisha wale wote ambao wamehusika katika jambo la kuondoa uhai wa mzee huyu Ali Kibao, basi na wenyewe watangulizwe kama ambavyo wamemfanyia mwenzao. Ndio lengo la Mwakinyo, kwamba sio kila kitu inabidi muachie Mungu wakati silaha wanazo hao mashehe. Hakika Mwakinyo jambo hili limemuumiza kweli kweli, kwa sababu ni miongoni mwa mtu kutoka Tanga, kwa maana ni moja ya mwanamichezo kutoka katika mkoa wa Tanga. Jambo hili la mzee huyu kuuawa kikatili na kinyama limemuumiza. Yapi maoni yako mtazamaji wa Bongo Super Media kulingana na kile ambacho amekiandika Mwakinyo? Andika hapo katika sehemu ya comment.